Hata mabox ukapiga ukapiga ukapiga. Hatari bwana, hii wamesema msimu mpya bwana. Fatma hawezi kuingia hivi hivi kupeleka viwanjani, niko naye hapa. Tuko tumezingatia ile maelekezo ya umbali, lakini iko studio nyingine na mimi niko studio nyingine. Fatma, vipi leo kuna nini?
Leo kikubwa Kusola, unafahamu kwamba kutokana na huu ugonjwa wa corona taasisi mbalimbali zimesitisha shughuli mbalimbali, lakini ikiwepo pia mikutano ya moja kwa moja ya ana kwa ana na waandishi wa habari. Kwa hiyo shirikisho la soka kule barani, shirikisho la soka visiwani Zanzibar limesitisha pia hizo mikutano yake na waandishi wa habari, lakini pia limetoa tamko kwa wachezaji ambao wanashiriki ligi mbalimbali visiwani Zanzibar. Sasa kujua ni tamko gani, wewe ungana nami katika safari hii ya kupeleka viwanjani. Lakini pia kwa upande wa kimataifa kuna pigo kwa mashabiki wa Manchester United.
Basi we jimwayemwaye bwana viwanjani.
Haya, karibu sasa katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Baada ya shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF kusitisha mikutano ya ana kwa ana na waandishi wa habari na wadau wake, Rais Seif Kombo amewataka wachezaji kuwasiliana na makocha wao ili wapewe programu maalum ya mazoezi kipindi hiki ambacho ligi yao ikiwa imesimama. Taarifa ya Khalid Jumanne inasomwa na Musa Memba.
Shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF limesema badala ya kufika ofisini kama ilivyozoeleka, itatumia mawasiliano kwa njia za kielektroniki ili kuwasiliana na wanachama wake, huku akiwataka wachezaji kuwasiliana na makocha wao wawapo majumbani. Rais wa shirikisho hilo Seif Kombo amesema wameamua kufanya hivyo wakati huu ili kunusuru mikusanyiko inayokuwepo katika ofisi hizo. Na hapa Kombo akatoa ushauri kwa wachezaji wa mpira wa miguu visiwani humo.
Si rahisi kuwa wachezaji wasifanye mazoezi au wabakie tu nyumbani. Hivyo tunawashauri wachezaji individually wanaweza kuwaona walimu wao, na tunawashauri wawasiliane na walimu wao ili walimu wawaambie kitu gani wanatakiwa kufanya.
ZFF pia kwa sasa imesitisha mikutano na mahojiano ya moja kwa moja na waandishi wa habari ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza mikusanyiko. Tayari shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na bodi ya ligi limetangaza kusitisha mikutano ya moja kwa moja na wanahabari ili kuepukana na virusi vya korona ambavyo vinaenea kwa kasi hivi sasa.
Yoyote ambaye anataka kuwasiliana na shirikisho la mpira miguu Zanzibar, namba za simu tumezitoa, ikiwemo namba yangu mimi mwenyewe. Vile vile tunatumia barua pepe, email, tunatumia mitandao ya kijamii ambayo unaweza ukaandika ujumbe wako na tukaweza kuwasiliana, na vile vile tunafanya mikutano kwa njia hizo hizo.